Wakaribisha nyote rasmi sahihi katika event yetu kama hii muhimu, na tunatarajia pia kwa kuanza kwa kuchelewa, lakini pia hatukuchelewa, better late than never inshallah. Over to you Hatib, so then we can start the event sasa.
Semina yetu ya kwanza katika eneo hili la Old Town. Nia na madhumuni ya kufanya semina hii haswa ni vijana. Ukiangalia programu yetu ama ukiangalia slogan ama ukiangalia kilichoandikwa kwenye program ambazo mtagawanyiwa baadaye ama zitagawanywa zikiwa akitoka baada hapa, ni vijana wetu tegemeo letu. Vijana wetu tegemeo letu. Watakaokuja hapa kuzungumza ni mashekhe, lakini japokuwa wao wanasema leo ni siku yetu sisi vijana kuzungumza, ni sisi vijana tueleze, kwa sababu sisi vijana ndio walengwa haswa tunaopitia madawa ya kulevya, tunaopitia vipanga, tunaopitia kugonganishwa na kila kitu. Tumeanza kwa kuchelewa, tunaomba radhi kwa hilo. Alkamalu lillah, sote si wakamilifu isipokuwa Mwenyezi Mungu, na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini naamini insha Allah tukitoka hapa basi muhadhara huu utakuwa na athari kubwa sana, hata kama yule ambaye hakufika, lakini naamini salamu zitamfikia. Nisiwe mwingi wa kuzungumza isipokuwa tu kumkaribisha ndugu yangu Abeid Farid atufungulie muhadhara wetu na Qur'anul Karim. Abeid Farid, falyatafadhal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم، سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Ndugu yangu Abu Shuraim atukaribishe rasmi yeye kama mwenyeji wetu hapa katika eneo la Old Town. Abu Shuraim, karibu sana, utukaribishe rasmi. Na naona mgeni wetu ambaye alikuwa ni mgeni wa heshima tulikuwa tukimtarajia, Dr. Uthman Mujahid tayari ameshafika. Shukran sana na tunatambua uwepo wako daktari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haiwezekani, tumelala ama twasinzia? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd.
Kama mlivyosikia, kazi yangu ni kuwakurubisha, ambapo tayari hilo lishafanywa, lakini mimi tu kidogo nitagusia tu kuhusu AQ with Youth. Ni chama ambacho kwamba target yake au malengo yake ni nini, kwa dakika mbili tatu, kwa sababu tumechelewa. Kwa vile kwa swali hili laulizwa sana kwenye mitandao, kwa hivyo tuwaambia kwamba AQ with Youth ni chama ambacho moja katika malengo yake makubwa ni kuhakikisha kuwa tumeweza kuwasaidia vijana wetu kupitia nyanja mbalimbali, nyanja za kibiashara, nyanja za kidawa, nyanja za kiuchumi na nyanja nyingine ambazo kwamba mara nyingi huwatazungumzia. Lakini wale ambao wanaotufuatilia katika mitandao, huenda tukisema hivi wakachanganyikiwa. Nyinyi mwasema kuwa malengo yenu ni vijana, kuenua kibiashara, kiuchumi, kimichezo, kidawa, na mbona tukiangalia katika mtandao wenu au katika channel zenu twaona mara mmefika majela kule kwenda kusaidia wafungwa, mara mmefika Tana River kule kwenda kuchimba visima, mara twaona mwajenga misikiti, mara mwasaidia mayatima, mara yani mmejiingiza katika mambo mbalimbali. Twasema ya kwamba hatukulifanya hilo ila tumelifanya kwa sababu ya msukumo wenu nyinyi watazamaji mnaotutazama pamoja na baadhi yenu ambao mko hapa, na kwa sababu ya changamoto ambazo zimejaa katika society zetu, changamoto za magonjwa, changamoto za kiumaskini. Ala kuli hali, changamoto ni nyingi, mashakili ni mengi ambayo yametuzunguka. Sasa kwa sababu ya mashakili hayo ndipo maana tukaingia katika nyanja zote za kusaidia. Kwa hivyo tuyafanya hayo kwa sababu ya yenu nyinyi, na tuyafanya hayo kwa sababu ya shida na mashakili ambao yamejaa katika society zetu. Hivi sasa ukienda kwa simu ya Sheikh Yusuf Abdi, ukija kwa simu yangu utakuta message ni nyingi sana za wagonjwa wataka kutangaziwa kusaidiwa. Utakuta madrasa ni nyingi ambazo zimeleta maombi, twende tukawatangazie au tukawasaidie madrasa ambazo kwamba ni kubwa tu, lakini hazina uwezo wa kuweza kuendesha madrasa kupitia kifedha, hawana mishahara kulipa walimu. Hali kadhalika ukiangalia katika message hizo utakuta kuna watu wataka kuchimbiwa visima. Yani ukitukua ile simu ukiifungua wewe ni kusikitika tu, na kesi ni nyingi sana. Alhamdulillah twazitatua kesi nyingi, lakini zile ambazo kwamba hatujaweza kuzitatua ni nyingi zaidi. Kwa hivyo haya ni machache ambayo nimependa niyaeleze kuhusu malengo ya AQ with Youth. Kubwa zaidi nataka tu watu watuelewe ya kwamba sisi malengo yetu ni vijana, lakini tuko tayari kusaidia watu wote, lakini pia tueleweke tukisema watu watuongojee, watupe nafasi, tuwasaidie wale wa mbele, alafu wale wa nyuma mtafuata baadaye. Kwa haya machache, nina imani kuwa mumeweza kukaribika baada ya kuwakaribisha kwa mara ya pili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malengo haswa ya AK with Youth. Ni wengi ambao pengine tulikuwa tunaona wao kazi kubwa wanayofanya ni kuchimba visima tu, lakini kumetumika neno youth pale. Sina kuongezea katika mazungumzo yake. Sheikh wangu kipenzi cha wengi ni mmoja katika waanzilishi wa AQ with Youth, Sheikh Yusuf. Lakini pia ukiangalia katika hizi karatasi tulizopewa imeandikwa seminar ama youth seminar ya 2022, iko na logo mbili. Upande wa kushoto ni logo ya JSK. Pengine watu watajiuliza kwa mara ya kwanza ndo tunaisikia hii. Alafu upande wa pili ni AQ with Youth. Imeshazungumzwa. Mimi leo nimevaa shati Ya JSK, na Sheikh Yusuf amenipa jukumu kubwa sana kuieleza JSK ni nini haswa. Mimi nitachukua muda mfupi. Ni mmoja katika vijana waanzilishi, na JSK kiurefu ni Jumuiya ya Sanaa Kenya. Najua ndo mara ya kwanza kuingia katika masikio yetu, lakini naamini yataingia kwenye masikio na yatapata nafasi katika moyo kutulia, kwa sababu kuna malengo makubwa sana tutayazungumza. Naamini tukitoka hapa sisi sote, wenyewe wanasema kwa kizungu, tutakuwa mabrand ambassador wa hiki kikundi ama brand ambassador wa hiki chama. Jumuiya ya Sanaa Kenya ni vijana tulikuja pamoja wa jinsia ya kiume na jinsia ya kike, na baadhi yao leo wako hapa. Ningewaomba tu kwa dakika moja moja tu, nikikutaja mahali popote simama tu, japo watu wakujue. Tuanze na Husni, mahali popote ulipo, yuko nje kule kwenye mlango. Niko na ndugu yangu Shufat Muhammad hapa juu, niko naye ndugu yangu Bilal Jokia. Kwa upande wa kina dada niko na dadangu Zuhra, na pia niko na dadangu mwingine ambaye kutokamana na udhuru hakuweza kufika, aitwa Hatim Swaleh. Najua wingi mwamtambua na wingi mwamjua kwa harakati zake za masuala ya dawa na mambo mengine. Lakini haya yote hayawezi kwenda bila kuwa na viongozi ama bila kuwa na mtu ambaye anatuongoza na kutuadvise. Wako wawili mashekh, mmoja anaitwa Sheikh Muadh yuko Nairobi, lakini mwingine ni Sheikh Yusuf Abdi. Shukran sana, jazakumullahu khair. Mwenyezi Mungu akuhifadhi kwa kila aina ya balaa Sheikh, na azidi kukupa umri. Kiufupi, pia mimi ni memba wa Jumuiya ya Sanaa, na moja katika malengo makubwa zaidi ya Jumuiya ya Sanaa ni kukuza vipaji. Tukizungumzia kukuza vipaji, tunazungumzia kila aina ya kipaji, lakini tu iliyoko ndani ya sheria ya Kiislamu. Tunaambiwa ama tuna msemo sisi katika kundi letu kuwa sanaa imetumika vibaya. Sanaa ni chombo kikubwa cha kupeleka mawasiliano katika jamii, lakini kwa muda mrefu sanaa imetumika vibaya. Sanaa imetumika na watu wasiokuwa stahili kuitumia ile sanaa. Moja katika vitu vilivyotupelekea sisi kufungua Jumuiya ya Sanaa, tuna munshidun wengi sana hapa Mombasa, na si Mombasa tu, taifa la Kenya na hata katika nchi ya Tanzania. Lakini wingi, mtu anaimba anashidi, mtu anaimba kaswida, baada ya miaka miwili mitatu twamuona yuatoka ana kolabo na Diamond, atoka ana kolabo na Mbosso. Tukijiuliza, tukiwauliza wale waliotoka, kwa sababu tuwajua mpaka majina, wengine tumeshafanya nao mpaka kazi, watuambia anashida makaswida hailipi. Na kulipa huu ama kulipa huku ni sisi jamii, kwa sababu mi niko radhi ama serikali yetu viongozi, namuona Mheshimiwa mtarajiwa wa mbunge la Mvita Mohamed MJ amefika, na najua ni ujumbe utafikisha kwa viongozi wenzako. Mko radhi kulipia wasanii kutoka nje na mapesa ya gharama, lakini kuruhisha wasanii wetu ambao wanaimba maneno ya Mtume na Mungu wake, hatuko tayari. Tuko tayari sisi madada zetu, mama zetu kuwaleta kina Khadija Kopa na wengineo, lakini hatuko tayari kumlipa msanii akutungie anashidi harusi yako, na akikutungia utamwambia asante bwana. Ndio maana wasanii wengi tunawakosa, anaona ni afadhali kuvuka upande wa pili. Hilo ni moja katika malengo ya Jumuiya ya Sanaa, kukuza vipaji. Malengo mengine, tunataka kutumia sanaa kuieleza matatizo ya jamii. Matatizo ni mengi, kila mtu ametumia mbinu kueleza matatizo, lakini sisi tumekuja na mbinu tofauti, na naamini mbinu hii Mtakubaliana na sisi na mtatuunga mkono. Mbinu ya kutumia sanaa lakini kwa njia iliyo sahihi. Tumezuru nchi ya Tanzania na tumefanya survey na tumeona wenzetu walivyoipigia kamama. Karibu sana ndugu yangu chief wa eneo la Old Town, karibu sana. Katika wale wageni ambao walikuwa tumewaalika, pia ni mmoja katika mdau mkubwa wa masuala ya usalama katika eneo hili la Old Town. Kumalizia ili nisiwachoshe sana, Old Town imetumika kuwa ama imewekwa kwenye ramani kuwa ni eneo watu wasema ni hatari. Kuibiwa siku hizi ni kawaida, tena si kuibiwa usiku, kuibiwa mtana, wenyewe wasema tutumie lugha ya pale mtaani sasa, kuibiwa mtana na watu wa kuangalia na hakuna la kufanywa. Lakini tukaona ni muda muafaka hili kongamano kulileta hapa. Lakini tatizo kubwa sijui ni tumie neno la kizungu ni ignorance ama ni ego, lakini ala kuli hal watakokuja kutuzungumzia watatuambia lipi la kufanya kupitia hivi vyama viwili tukishirikiana na tukiwatumia nyinyi kuhakikisha ujumbe umefika. Kumalizia, jumuiya ya sanaa ina malengo makubwa. Tunaandaa filamu zitakazoelimisha jamii, filamu zenye maadili ya Kiislamu. Tunaandaa makongamano makubwa, na naamini kuna kongamano kubwa linakuja la Anashid lengine. Pia tunaandaa nyumba ya kuwalea vijana namna watakavyokuza vipaji vyao katika maadili, na pia kuwafanyia marketing na kuviuza vipaji vao, ndio mtu aone mimi nikiwa Munshidun Mombasa naweza kutambulika hata Tanzania na nchi nyingine. Ikiwa mwanzilishi wa Anashid yuwatoka Mombasa, iweje akienda Dar es Salaam ama akienda nchi zingine anapokewa vizuri kuliko hata hapa kwao? Hayo tunataka kuyazungumza, na naamini tutarudi tena kwenu kufanya survey ni lipi la kwanza la kuanzia ili kuwanasua vijana kutokamana na kila aina ya mihadarati ama kila aina ya silaha ama kila aina ya mbinu ambazo zinatumika. Sitaki kuchukua muda mrefu, isipokuwa tu sahihi kumkaribisha ndugu yangu Sheikh Yusuf Abdi. Najua tuko nje ya wakati, lakini anasema ana hutuba maalum na topic yake ni hatua za mafanikio. Lakini kabla ya hapo ana dakika moja kuwakaribisha wageni rasmi, alafu tuingie direct kwa muhadhara wa leo. Karibu sana Sheikh Yusuf Abdi, chairman wa Jumuiya ya Sanaa, pia ni chairman wa AQ with Youth. Shukran, karibu sana Sheikh.
Wakadhuru, maana jamii leo hazidhuriki ila kwa watu. Watu hawapokonywi leo, hawapigwi makabari ila na watu. Watu leo hawatolewi roho zao ila na watu. Watu leo hawaenezi ulanguzi na madawa ya kulevya wakafa vijana ila ni watu. Sasa watu peke yake haitoshi, hata Qur'ani ukiitazama vizuri imekuja kumtengeneza mtu. Ndugu zangu, nataka niyaseme haya maneno leo. Tukitoka hapa tuelewe kitu kisampuli nyingine kitofauti. Hatutaki kila siku kubaki na ufahamu ule ule. Nimeambiwa mimi leo nizungumzie hatua za mafanikio. Hapa naona kuna na watoto na kuna watu wazima, lakini nitatumia lugha ya kati na kati ili kila mtu afahamu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.